George Stanley alizaliwa Oktoba 1929 huko South Carolina nchini Marekani. Mwaka 1944 akiwa na miaka 14 tu, alihukumiwa adhabu ya kifo kwa kupigwa shoti katika kiti cha umeme kutokana na kile kilichoaminika aliwaua watoto wawili wasichana wa kizungu waliokuwa na umri wa miaka 11 na miaka 7. Kesi hii iliunguruma zaidi ya miaka 70 hadi mwaka 2004. Kesi hii ilikuwa ikisikilizwa huku baadhi ya mashahidi wakiwa wameshakufa. Mwezi Machi mwaka 1944, wasichana wa kizungu Beth mwenye umri wa miaka 11 na Mel mwenye umri wa miaka 7 walikutwa katika mitaro pembeni ya barabara wakiwa wamefariki dunia huku miili yao ikiwa na majeraha ya kupigwa. Mmoja kati ya watu waliogundua miili hiyo alikuwa ni baba mzazi wa kijana George Stanley Jr. Kijana George alipewa kesi hiyo ya mauaji bila ya ushahidi wowote kutokana na kile kilichodaiwa kuwa ndiye aliyeonekana na watoto hao masaa kadhaa kabla ya vifo vyao. Na ikumbukwe kuwa George na hao wasichana wawili walikuwa ni marafiki wa siku nyingi. Kesi hii iliendeshwa kibaguzi sana na hakuna mtu mweusi, hata wazazi wa George hawakuruhusiwa kuingia katika mahakama ambapo kesi hiyo ilikuwa ikinguruma, zaidi ya askari aliyekuwa amemkamata George. Wazazi wa George walilazimishwa kuhama kwenye nyumba waliokuwa wakikaa kutokana na kile kilichoaminika eti ni kupisha uchunguzi. Kijana George alipelekwa mahakamani akiwa peke yake, huku akilazimishwa na kuhojiwa na wazungu akubali kuwa alihusika na kitendo hicho cha mauaji. Inaaminika kuwa George kutokana na hofu na vitisho pamoja na kukosa mtetezi alikubali kila alichoambiwa na mahakama hiyo ya jimbo la South Carolina. George alikamatwa pamoja na kaka yake Johan ambaye aliachiliwa huru muda mfupi tu baadaye kwa madai kwamba hakuhusika na kesi hiyo. Mwezi Juni 6 mwaka 1944, saa 1:25 jioni, askari kadhaa walifika katika selo aliyokuwa ameweka kijana George ambaye alikuwa akilia muda wote na kumvuta nje kwa nguvu, kisha kumpeleka katika chumba cha hukumu hiyo ya kifo. Kijana George alilia kwa uchungu mkubwa akiomba asihukumiwe adhabu hiyo, lakini hakuna hata mmoja aliyemwonea huruma katika mahakama hiyo. Kutokana na mwili wake kuwa mdogo sana, kiti chenyewe cha shoti hakikumtosha vizuri, ikabidi apewe Biblia aikalie ili aweze kuenea katika kiti hicho. Alifungwa minyororo katika mikono na miguu. Baba yake George aliletwa karibu na George na kuambiwa amshawishi mwanaye aongee maneno ya mwisho kabla ya kifo chake. Afisa mmoja wa polisi alimuuliza George kama alikuwa na maneno ya kuongea. George alishtuka kwa uoga na kutingisha kichwa kuashiria hakuwa na neno la kusema. Polisi yule kisha alichukua kipande cha nguo na kumwekea George mdomoni ili asiweze kupiga makelele. Hii ilimfanya George adondoshe machozi mengi sana ya uchungu na uoga wa kifo. Kisha George alifunikwa kwa maski usoni ambayo pia haikumtosha vizuri kutokana na udogo wa umbo lake. Iliwashwa switch ambayo iliruhusu shoti katika kiti alichokalia George na kupelekea mwili mzima wa George kuunguzwa kwa shoti ya umeme mkubwa. Kutokana na udogo wa umbo lake pia, mtikisiko wa shoti ya umeme ulipelekea maski aliyovishwa kudondoka na kuiacha wazi sura ya George ambapo ilionekana kukakamaa na kuungua vibaya. Kiasi kikubwa cha mate kilikuwa kikimdondoka. Inasemekana pia jicho lake moja lilitoka na mdomoni alikuwa akitoka moshi. Dakika 8 tu baadaye George alikuwa amekwisha kupoteza maisha na kisha mwili wake kukabidhiwa kwa wazazi na ndugu zake. Kesho yake Juni 17 mwaka 1944, marehemu George alizikwa na ndugu zake katika makaburi ya Sumter, South Carolina. Kaburi lake halikuruhusiwa kuwekwa alama yoyote.
Kifo cha George kimeibua hisia za watu wengi kutokana na hasa katika siku za usoni, kipindi ambacho suala la ubaguzi wa rangi sio sana na masuala ya haki za binadamu, wakilalamika hakustahili adhabu ile. Tukio hili limeandikwa katika articles na vitabu mbalimbali, lakini pia limechezwa katika movies mbalimbali ikiwemo movie ya 83 Days ya mwaka 2018 ikielezea tukio zima la unyama huo. Kesi hii ilifunguliwa rasmi miaka 70 baadaye, yaani mwaka 2004, na hadi mwaka 2014 kesi hii ilikuwa ikisikilizwa. George amekuwa ni mtoto mdogo zaidi kuhukumiwa adhabu ya kifo katika karne ya 20 akiwa na umri wa miaka 14 tu. Asante kwa kuendelea kuitazama Nyerere TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kisha kubonyeza alama ya kengele itakayokuja, na hivyo.